Wazazi, walezi pamoja na jamii kwa ujumla wake tuna wajibu mkubwa kabisa wa kupinga ukatili kwa watoto. Kwa hiyo nitoe maelekezo kwamba kila mmoja sasa ahakikishe anatimiza wajibu wake katika kuhakikisha watoto wetu wote wanakuwa salama na hawakumbani na ukatili. Lakini swala lingine, wazazi mtenge muda wa kuzungumza na watoto wenu. Unapomwacha mtoto kiholela, mtoto amekwenda shule, mtoto amekwenda sehemu fulani, huwezi kufahamu huko anakutana na mambo gani. Unapokuwa huna muda wa kumsikiliza mtoto wako kwa sababu tu uko bize na mambo yako, mtoto inawezekana amekumbwa na mambo ya ukatili au anaelekea kukumbwa na masuala ya kiukatili, lakini anashindwa ni namna gani ataongea na mzazi wake. Kwa hiyo wazazi ni lazima tutenge muda wa kuwasikiliza watoto wetu, kuongea na watoto wetu na kujua ni mambo gani yamewasibu, mambo mazuri na mambo gani mabaya yamewasibu au yanaelekea kuwasibu, ili sasa tuwape miongozo mizuri watoto wetu kuwaepusha na vitendo vya ukatili. Lakini swala lingine ni kuwasikiliza watoto. Kuna wazazi wengine mtoto akiongea, kwanza mtoto hana nafasi ya kuongea mbele ya mzazi. Mzazi anakuwa mkali kupita kiasi, kiasi kwamba mtoto akimwona mzazi anatokea mlango huu, mtoto anajificha, anatokea mlango mwingine, hawakutani. Kuna watoto hata sura za wazazi wao na hasa wa kiume hawazijui vizuri kwa sababu ya kuwaogopa. Lakini pia zipo mila nyingine ambazo sio mila nzuri, zinamkataza mtoto kumtazama mzazi wake, na hasa mtoto wa kike kumtazama mzazi wake wa kiume. Kwa hiyo unakuta mtoto hamjui vizuri sura baba yake kwa sababu tu inabidi amkimbie kila wakati kwa sababu ya mila na desturi, lakini pia kwa sababu ya ukali uliopitiliza. Ndugu zangu, sehemu ya kwanza kabisa na darasa la kwanza kwa watoto wetu la kuanza maisha na la kujua mema na mabaya ni sehemu yake katika familia anayotoka. Sasa kama itatokea wazazi kushindwa kutimiza wajibu au kuwa wakali kupitiliza na kuwa na mfumo dume ambao mama hana sauti, mtoto hana sauti, sauti inatoka kwa baba peke yake, kama tulivyoona igizo la Zilipendwa hapa. Hivyo tutaangamiza jamii na tutafanya ukatili huu usiweze kuisha kwenye jamii zetu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi, wasikilizeni watoto, fanyeni urafiki na watoto, kwa maana watoto wawe wazi, wasiwaogope kupitiliza kiasi kwamba wakashindwa kusema yale ambayo yanawasibu. Lakini swala lingine, katika mkoa huu kuna baadhi ya matukio ya ukatili yanapatikana kwa sababu wazazi wanawaacha watoto peke yao. Wapo wazazi wanaopeleka watoto wao kwa waganga wa tiba asilia, na waganga wale wanawashauri kwamba tiba zangu ninazitoa wakati wa usiku, na wakati wa usiku huo mtoto atabaki hapa, atabaki bila mzazi wala mlezi. Na mzazi huyo au mlezi anakubali kumwacha mtoto wake pale, anaondoka kurudi nyumbani akitarajia kwamba huyo ambaye sio mwaminifu wa tiba mbadala atamsaidia kumtunzia mtoto wake. Matokeo yake hivi karibuni wapo waliokamatwa na jeshi la polisi kwa kuwafanyia ulawiti watoto wa kiume. Na yametokea mazingira haya ninayoyaeleza ni jambo ambalo limetokea ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Wazazi kwa nyakati tofauti wamepeleka watoto wao kwa mganga wa tiba za jadi na wakashauriwa muache mtoto alale kwa sababu dawa zinatolewa usiku na zinatolewa mzazi akiwa hayupo. Wazazi hawakushtuka, wakawaacha watoto wao, na usiku unapofika mtaalamu yule anawalawiti watoto wale. Hayo mambo yapo ndani ya mkoa wetu na yanaongezeka. Lakini kuna matukio mengine pia, baadhi ya viongozi kwenye makundi mbalimbali. Tulishawahi kupata pia tukio la kiongozi mmoja kwenye kikundi fulani, sitakitaja, lakini hawa wanaosema mimi ni kiongozi labda wa baraza la watoto, labda ni kiongozi mwalimu wa dini sehemu fulani, labda ni kiongozi wa taasisi fulani ambayo inatazama masuala ya watoto. Hao viongozi ambao wao ni watu wazima, baadaye wanawageuka watoto wetu na kuwafanyia ukatili wa kuwabaka na kuwalawiti. Kwa hiyo mambo hayo yote yanatokea ndani ya mkoa wetu ni kwa sababu wakati mwingine hatutoi maelekezo mazuri kwa watoto wetu, hatutoi elimu, hatuwaonyeshi watoto kwamba ukikutana na mtu wa namna hiyo uchukue hatua gani. Tunawaacha watoto wajiongoze wenyewe, na matokeo yake ukija kubaini watoto wameshafanyiwa ukatili na wameshaathiriwa kisaikolojia.
Kwa hiyo niseme tu kwamba katika hili msiwaache watoto wakajiongoza wenyewe. Usije ukahamia shambani unawaacha watoto wako nyumbani wajiongoze wenyewe. Yako pia matukio ambayo watoto wamefuatwa ndani ya nyumba zao na wakafanyiwa vitendo vya ukatili kwa sababu